Haya, mwite mpumbavu mwenzio. Changamka basi, bila kazi ya kufanya. Nitakuweka. Mwite haraka. Changamka basi. Mwite huko.
Mara mbona siku hizi haonekani? Na siku nyingi naenda hapo nyumbani kwake simuoni, kulingana na hali yake aliyokuwa nayo, yaani inanipa mashaka kidogo.
Oya washikaji, unajua nini mwamba? Kuhusu Maro nilimchukua naishi naye nyumbani kwangu magetoni hapo, unaona, kwa sababu niliona hali ambayo yuko nayo, ndio maana nikaona nimchukue ili niishi naye. Kwa sababu gani? Alafu ukizingatia mwamba hapo, yani kuhusu swala la msosi alikuwa anahangaika, unaona, mtu wa kumpikia, kumchotea maji ya kuoga, kufanyeje, unaona, nikaona niishi naye hapo maskani kwangu hapo ili nimsaidie saidie. Kwa hiyo msipate tabu, mwamba niko naye nyumbani kwangu. Kwa hiyo washikaji, ndio hivyo, mwamba yuko nyumbani kwangu, naishi naye. Kwa hiyo msiwaze kabisa, unaona. Alafu kuhusu swala la kwamba sio sikuwashirikisha, jamani, hivyo nisameheni. Kwa sababu gani? Hivyo tu
Na wewe unajua nini mshikaji? Au unaboa sana yani. Kwa kuwa jamaa umemchukua mshikaji alafu kashindwa atakuja kutuambia, wewe unamaanisha nini sasa?
yani,
Si tunajipiga pale tunaelekea kule nyumbani kwake mageto kwake tunamkuta hayupo, alafu naona unakuja kutuambia sasa hivi.
oh, washikaji, unajua nini? Kwanza nyie maskani mlikuwa mtokei kwa sababu gani?
Mimi bana nashukuru kwa huo msaada wako, kwa sababu unajua huyo jamaa ni jamaa yetu, umemsaidia. Tunashukuru kwa huo msaada na tutaendelea kuunga mkono.
Sawa washikaji, lakini mfanye hivyo, lakini msameheni kwa kuwa sijawaambia kwamba jamaa nilimchukua.
Fresh, wewe ni muuni wetu. Unajua nini? Tukiwa tunapata chochote kitu, si tutakuja tutakuletea huko ili muendeleze maisha yenu. Kama unavyojua mshikaji tumemwacha hivyo na anaumwa.
Haya poa basi.
Ba mdogo, kwanza zama siku ba mdogo.
Nakusikiliza. Ah, nzuri tu kijana wangu.
Ah, ba mdogo, kiukweli nimekuita tena kuhusu hilo jambo langu
Sawa sawa. Jambo gani?
lile lile la ndoa. Unajua yule mke wangu yule ba mdogo, nimekaa naye ndani ya mwezi mmoja, lakini tulipoenda kupima mimba imeonekana ina miezi 3.
Sawa. Miezi 3.
Yaani kwa hiyo hilo swala ba mdogo lilikuwa gumu sana kwangu. Kwa hiyo mimi mke wangu kuanzia sasa sina, hayupo tena hapo nyumbani. Nilimpeleka hiyo hiyo siku,
Kumaanisha ulimrudisha kwao.
nilimrudisha ba mdogo.
Kwa hilo kosa, kwa kosa ambalo unasema kwamba ana mimba ya miezi 3, kwa sababu ya mimba ambayo ina miezi 3.
Ndio ba mdogo.
Haya, mbona umechukua maamuzi kama magumu kwangu halafu siyaelewi?
Yaani kwa kweli ba mdogo, kwa hilo utanisamehe.
Twende taratibu kijana wangu. Wakati unanitafuta kwamba umepata mchumba unataka kuoa.
Ndio.
Na ukaniambia tayari umeshamchunguza, maana nilikuuliza umechunguza, ukasema ndio, kila kitu umemaliza. Haya, na hiyo mimba ya miezi 3 unataka uniambie ni ya nani bwana?
Hiyo mimi nilivyochunguza hiyo mimba, ile mimba mimi ba mdogo nilivyochunguza ni ya yule kijana ambaye alikuwa naye kabla yangu mimi. Maana huyo binti kipindi namfuatilia alikuwa na kijana. Sasa kumbe nilipokuja kumchukua alikuwa ana mimba ni ya yule kijana ambaye ni Maro. Kwa hiyo iliniuma sana, kwa hiyo sikupata fursa ya kuja tena kwako kuomba ushauri. Kikweli iliniuma sana, na nikaamua majukumu ya hapo kwa hapo, ikanibidi nimpeleke. Na ba mdogo, kiukweli muda mwingine
Umenikosea sana. Tena umenikosea hasa wakati unakuja, ulikuja kuniomba ushauri, nikaukubali huo ushauri wako. Sasa umemrudisha mtoto wa watu bila kunishirikisha.
ba mdogo, unajua muda mwingine sio kila unapotaka kuona kitu lazima utumie mwanga. Muda mwingine nakubidi utumie giza ili kusudi uone vizuri.
Kwa hiyo washikaji, Kama ilivyo ada, huyu mwenzetu kama Maro mnavyomuona anaumwa. Kwa hiyo jamani, tujadili jinsi ya kupona kwa Maro ili tupate msaada. Tujadili kwamba tunafanyeje ili Maro aweze kupona.
Mimi bana, naona huyu jamaa tupeleke kwa mganga, au mnasemaje?
Kwa mimi naona hivi, bora tuende kwa yule aliyempiga upofu. Yule ndo atamsaidia. Tukisema kwamba tuende kwa mganga, hamna. Kwa kweli mimi hiyo siriziki nalo. Tukienda kwa mganga yani hakuna chochote ambacho tutakachokipata kule. Bora tuende kwa yule jamaa aliyempiga upofu. Yule tutamuomba msamaha, atatusamehe, mambo mengine ataendelea, atamsamehe na ataona. Au naoneje hilo jamaa yetu?
Ah, mchizi wangu hapo umeongea jambo, maana mimi ninavyoona kweli kwenda kwa mganga hamna.
Yeah,
Ni wewe ulivyosema hivyo, cha kufanya tumfuate tu yule jamaa tukamuombe msamaha, Maro atapona tu, atatusamehe tu, na mimi na imani.
sawa kabisa.
Kwa hiyo ndio hivyo, naweza tukaenda kwa yule jamaa alafu tukamuombe msamaha, jamani, ndio hivyo.
Jamaa, hilo limeisha kweli.
Kwa hiyo jamani, inawezekana tuende
Sie tuelekeni freshi.
Haya, twendeni bana, maneno.
Kwani yeye ni nani?
tumfuate yule jamaa ili tuka
Kwani yeye ni nani? Ni mtu ambaye atoe msamaha kwa watu vipi? Fresh, mbona atatuelewa?
Kijana wangu,
Kwa hili swala la wanawake hili nimechunguza kabisa kwamba kiukweli ukitaka kuoa mwanamke umchunguze kabisa kwa kiundani. Maana mimi nilichunguza tu kwa juu juu na nikaambiwa kwamba anaishi sehemu fulani na nikampenda kweli kweli, na kumbe nilikuwa sio sahihi kuamua maamuzi ya juu juu na nikamuoa na nikamweka ndani. Sasa hivi ameenda ba mdogo, na hilo jukumu la kumpeleka niona lipo sahihi kabisa kwangu.
tena umenikosea hasa. Wakati unakuja ulikuja kuniomba ushauri, nikaukubali huo ushauri wako. Sasa umemrudisha mtoto wa watu bila kunishirikisha.
Ba mdogo, unajua muda mwingine sio kila unapotaka kuona kitu lazima utumie mwanga. Muda mwingine nakubidi utumie giza ili kusudi uone vizuri.
Kijana wangu, kama ulivyomfuata na kumleta kwako uishi naye, na ndo hivyo hivyo natakiwa umfuate uishi naye kwako kama alivyo. Sijui unanisikia?
Ba mdogo, mimi nakusikia sana lakini ba mdogo, hilo ni kama lina ugumu.
Tena nataka nikitoka leo hapa kwako, nikija kurudi nimkute na nimkute. Unasikia kijana wangu?
Ba mdogo,
Hukunishirikisha kuhusu kumrudisha, nataka nimkute. Kama nataka tuelewane, tuelewane. Nataka nimkute.
ba mdogo, lakini hilo upande wangu mimi haliko sawa.
Mimi si ni baba yako, nataka nimkute.
Unajua ni ba mdogo, hilo jambo lipo kwa mwingine ni jepesi sana, kwa sababu mimi nilipochunguza ile mimba ni ya mtu ambaye namjua.
Una uhakika gani? Una uhakika gani?
Nilienda kupima ba mdogo na nikakuta mimba sio ya kwangu, maana ndo ilikuwa na mwezi mmoja.
Unataka tuelewane, lakini unataka tuelewane, nataka umfuate, nimkute.
Ndio ba mdogo.
Nikija kurudi hapa kwako nimkute, ndio tutaendelea kuongea.
Blaza kama blaza, si tumetoka huko kwa tunaelekea huko kwako, tuna shida na wewe.
Shida gani hiyo?
Kwa tunatoka huko tunakuja kwako, tunaomba msamehe rafiki yetu.
Kweli wewe brother, kama alivyosema rafiki yangu, akili sio chini ya miguu yako. Naomba msamaha wako ili umsamehe rafiki yetu, mrejeshee hali yake ya mwanzoni. Ndio hivyo brother, msamehe na pia umsamehe rafiki yetu ili aweze kupona.
Msamehe.
Kwa sababu alinisumbua sana. Yaani inatakiwa ili apone, inatakiwa yule mhusika wa lile begi mpaka alipokee. Asipokubali kupokea hilo begi, mwenzenu huyu atateseka sana. Naomba muachane na hili swala. Yaani mkianza kunifuatilia nitawafanyia kitu kibaya sana. Hata na nyie msinifuatilie. No. Hata na nyie si naweza kumfanya kitu kibaya sana.
Hapa.
Oh, karibu.
Asante.
Ah, bwana shemeji.
Ah, shemeji.
Karibu tupo.
Asante sana shemeji.
Karibu tupo, karibu tupo.
Asante.
Habari za kwako shemeji?
Salama tu shemeji, za kwako?
Sasa
Ah, za siku ni nzuri shemeji.
vipi leo mkumbuka kuja kutembelea?
Na leo nimekuja kuwatembea, lakini nimekuja kiupya. Sijaja kwa shari. Nimekuja tu shemeji tuyazungumze.
Tuyazungumze.
Eh.
Basi ngoja nifanye mambo kwanza tuzungumze kwanza.
Hata hapa tu shemeji panatosha, panatosha shemeji.
Hata hapa panatosha. Basi tuka Niambie bwana shemeji.
Ah, shemeji. Kwamba upo.
Mimi nipo napambana pambana hapa.
Ah, unajua ni shemeji.
Nielezee maana sijui chochote.
Cha kwanza kabisa samahani
Ah, bila samani shemeji, hapa nyumbani.
kwa kile kilichotokea, hadi maneno ya kashfa yakatoka, lakini kwa sababu ya ubinadamu, unajua binadamu tumeumbiwa madhaifu. Kwa hiyo muda mwingine tutakutana tunayasoma.
Ni sawa.
Tangu ile siku mimi nilipotoka hapa nikaenda kukaa na nikajifikiria kwamba niliyoyafanya yako sahihi, yako nje ya ubinadamu kabisa. Lakini hiyo yote inaletwa kwa sababu ya hasira, mambo ya jaziba. Kwa hiyo niliamua bila kufikiria shemeji.
Sasa yaani mimi sijakuelewa bado. Yaani shida unazunguka zunguka.
Yaani
Shemeji, hebu nyosha. Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba umekuja kuchukua hela zako, maana siku uliniambia kwamba shemeji nikija
hapana, hapana shemeji, wewe subiri. Unajua nini?
eh.
Mimi sijaijia hela. Hela za nini? Hmm?
Mhm.
Mimi cha msingi nilipoijia hapa, nikuja kukueleza tu hili jambo.
Mm.
Mambo ya kunirudishia hela mimi nimeaisha, nimejifikiria, nimekaa na huku baba na baba mdogo wangu amenishauri kabisa kwamba hilo nililolifanya hili haliko sawa.
Mm. Kwa hiyo unataka kuniambia bwana shemeji umemwijia dadangu, yaani ndio unavyomaanisha hivyo.
Nimemwijia ndio, nimemwijia kabisa,
Umemwijia mkeo. Bwana shemeji, ile siku ulipokuja hapa.
ndio, ndio,
Sawa. Ulikuja hapo kwa mara dadangu, umetukanana, dadangu yeye mwenyewe analia, haeleweki. Ulipokuja kuniambia kwamba wewe sawa, najua kwamba ndoa yenu ilikuwa na mwezi huu.
moja
Ila kwenda kupima kwa na mimba ya miezi mingapi?
mitatu, ndio,
Mitatu. Na maana ule mmoja wa kwako na ile mimba ilikuwa na ya miezi miwili. Si ndivyo?
ndio, ndio.
Sasa wewe unaniambia kwamba unataka pesa zako. Na mimi nikachukua jukumu nikasema sasa aliyempa mimba yupo. Sasa niendelee kuishi na mtu mwingine hapa nyumbani ana mimba ya mtu mwingine. Kwa hiyo mimi nilee dadangu nilete na mimba tena. Wakati aliyempa mimba yupo. Na mimi nilichukua jukumu la kumtoa hapa bwana shemeji nikampeleka wapi? Kwa yule mwenye mimba ambaye ni Dani nani anaitwa Malo, Dani Malo.
Eh, tena
Nikampeleka kule kule. Sasa cha ajabu yule Dani Malo sikumkuta pale kwake. Unaona? Na mimi kulingana nilivyokuwa na hasira nikasema wewe nyumbani haurudi. Ukae hapa hapo msubiri mpaka Dani Malo wako atakaporudi ndio muishi. Sasa sijui kama dadangu bado yuko kule, sijui yuko wapi. Maana
yaani shemeji hapo sasa ndio ulikosea hapo.
Mjomba, mbona unang'ang'ania sana kuchukua mimi hilo begi? Au ndani ya hilo begi kuna kitu gani mjomba?
Mjomba,
Mjomba,
wewe kubali tu kupokea hilo begi, utaelewa tu. Uko safari, yani utaelewa tu, usijali sana.
nitaelewa. Kwa nini mjomba usinifungukie tu kwamba kuna kitu gani kwenye hilo begi?
Wewe kubali tu kupokea hilo begi, utaelewa tu. Uko safari, yani utaelewa tu, usijali sana.
Mjomba, mimi kwa kweli siwezi kupokea hilo begi, maana hilo begi linaonekana lina vitu vya hatari. Kwa kweli mimi siwezi.
Pokea hilo begi.
Mjomba, matatizo yatakayokukuta utajua mwenyewe.
Tatizo?
Mm.
Ah, matatizo gani tena mjomba? Mimi kwa kweli mjomba, siwezi kuchukua hilo begi.
Kwa sababu umekataa kuchukua hilo begi, utaona.
Mimi mjomba, kwa kweli siko tayari.
Mjomba, chukua hili begi, chukua hili begi mjomba.
Mjomba, mimi siwezi.
Lakini huyu kijana anajielewa kweli huyu? Yaani nimetoka kule nimehangaika kulifikisha hapa begi hapa analikataa. Hivi huyu kijana anajielewa kabisa? Ananikataa mimi mjomba wake. Lakini hata akifanya hivyo lazima atakubali kulichukua tu.
Ah, kwa hayo maamuzi kwa kweli ulikosea,
Sasa sikiza nikwambie.
kwa sababu unajua nini, huyo mwanamke mimi nilimtoa hapa na mimi niliamua tu kumrudisha tena hapa. Kwa hiyo mambo ya kuijia hela sijui nini ni hapa hapa. Kwa hiyo wewe
Wewe fanya kitu kimoja. Hakipo kitu kinachoshindikana.
ndio
Mimi ninaposikia sikia kwamba yule Maru pale hayupo.
hayupo,
Kwa hiyo dadangu tajaribu kuenda kuwatafuta marafiki zake niwapeleleze vizuri nijue dadangu yuko wapi. Na mimi na imani dadangu pale hayupo.
ndio
Kwa hiyo mpaka sasa hivi dadangu na Maru hawajakutana bado.
bado.
Maana siku ile nimempeleka pale Maru sikumkuta. Mimi dada kwa kulingana na hasira nilizokuwa nazo mimi dadangu kama kumwacha pale. Kwa hiyo dadangu naona aliogopa kufika hapa. Kwa hiyo sijui alipo.
Yaani bwana shemeji, kwa hilo naona nakukubali.
Tufanye kitu kimoja.
Ndio,
Kati ya kesho au kesho kutwa mimi ndio swali nianze kufanya nivalie njuga mimi.
ndio.
Nimtafute dadangu nitakapompata tu. Bwana shemeji mimi nakunyokea nakunyokea simu.
Yaani wewe shemeji nakukubali. Unajua nini shemeji?
Niachie mimi. Eh.
Hilo ndo limenileta hapa.
Bwana mimi nipo ndani napika pika humu.
Nakukubali sana. Unafika?
Eh.
Ah, mambo ya kupiga eti.
Si unajua mimi
Haya bwana shemeji.
na dakika msosi bwana.
Haya.
Mjomba, mbona unang'ang'ania sana kuchukua mimi hilo begi? Au ndani ya hilo begi kuna kitu gani mjomba?
Mjomba,
Mjomba,
wewe kubali tu kupokea hilo begi, utaelewa tu. Uko safari, yaani utaelewa tu, usijali sana mjomba.
nitaelewa. Kwa nini mjomba usinifungukie tu kwamba kuna kitu gani kwenye hilo begi?
Wewe kubali tu kupokea hilo begi. Ukipokea hilo begi, yaani ndani yake kuna kitu utaelewa tu.
Mjomba, mimi kwa kweli siwezi kupokea hilo begi. Maana hilo begi linaonekana lina vitu vya hatari. Kwa kweli mimi siwezi kupokea hilo begi.
Mjomba, chukua hili begi, chukua hili begi mjomba.
Mjomba, mimi siwezi.
Lakini huyu kijana anajielewa kweli huyu? Yaani nimetoka kule nimehangaika kulifikisha hapa begi hapa analikataa. Hivi huyu kijana anajielewa kabisa? Ananikataa mimi mjomba wake. Lakini hata akifanya hivyo lazima atakubali kulichukua tu.
Ah, huu ni huu sio kitu kizuri. Leo hii umefanya mimi naishi kwa mtu, nafugwa kama kuku, kama ng'ombe. Ah, maisha ni kuchagua vile unavyoamua kuishi, lakini kuna wakati mwingine kukubaliana na matokeo. Ila kuna watu wanaishi kwa kutegemea tabia za ajabu sana, wanapata hela kwa njia zisizo halali. Ah, Mungu nisaidie nipate kuona tena.
Kwa mchizi wangu vipi?
Oh, nani?
Mimi ni hapa.
Ah, Chosen.
Vipi zamna?
Ah, ni nzuri ndugu yangu, karibu sana.
Asante.
Tuketi hapa ndugu yangu. Ndugu yangu, mimi nimekuwa mtu wa nyumbani, sitembei. Yaani hamna sehemu nyingine napotembea mimi tofauti na kwenda labda msalani. Nimekuwa ni mtu wa nyumbani tu rafiki yangu.
Rafiki yangu usiwaze, mimi ni rafiki yako, jisikie upo nyumbani, mimi nitakusaidia, maana nimeamua kukusaidia, nitakusaidia
Sawa. Sawa, nashukuru sana lakini pia nataka nitoe shukurani zangu za dhati kwa msaada ulionipatia. Wewe umekuwa msaada wangu sana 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 katika marafiki zangu. Umenichukua mimi nikiwa na hali mbaya pale nyumbani na kunisogeza hapa kwako ili tuweze kuishi pamoja. Sina budi kukushukuru, ninasema asante sana. Lakini pia kuna mambo tulizungumza, ukasema kwamba utapambana kuhusu swala la mimi kuona tena. Labda nikuulize umefikia wapi rafiki yangu Chosen?
kwa ile swala la wewe kuona mchizi wangu Maro,
Ndio,
hilo usiwaze, maana leo nimetoka kwa yule mshikaji, nilikuwa na wale washikaji wenzangu wale, unaona, tulimfuata nyumbani kwake, lakini bahati nzuri tukakutana naye njiani, tukamwelezea kuhusu wewe kwamba akusamee, mambo mengine yaendelee, lakini yule jamaa amekataa kata kukusamehe, maana anavyosema ulimsumbua sana, ulipata ile begi kwa sababu si ulikuwa unamtamkia maneno ya kashfa na kumtusi, ndio maana tumeenda nyumbani kwake hapo ili kukuombea msamaha, lakini jamaa amekataa sana, tena amekataa tena, amesema tukiendelea kumfuata na sisi atatufanya kitu kibaya sana.
sawa.
Sijajua sasa hapo si anajifikiria nini.
Ni sawa nilimkosea yule jamaa, lakini sasa kwa kuwa imekuwa ngumu mimi kunisamehe, mimi naona tutumie mbinu nyingine, sawa, ili nipate kupona. Kulikuwa kuna rafiki yangu mmoja niliyokuwa nafahamiana naye mwanzo, yeye alikuwa ni mchungaji na mara nyingi alikuwa akinisihi sana mimi kuokoka na kwenda kanisani, lakini nilikuwa nikipingana naye. Mimi naomba unitafutie huyo mtu nizungumze naye, aniombee, labda nitapata kuona, kwa sababu sasa hivi mimi nimeamua kumrudia Mungu wangu. Na huyo mchungaji namba yake ya simu ninayo, anaitwa Isaac. Nitafutie namba humu, imeandikwa Isaac.
Wewe rafiki yangu Maro, kuhusu kukutafutia mchungaji, wewe usiwaze, kwa kuwa umesema ni rafiki yako, hata baadaye utamtafuta ili nikuunganishe naye ufanyiwe maombezi ili uweze kupona rafiki yangu.
Naam,
Kwa hiyo usiwaze,
sawa. Lakini pia naomba wewe ufanyike kuwa msaada wangu mkubwa. Nashukuru sana rafiki yangu.
usiwaze rafiki yangu, mimi nimejitolea kwa moyo kukusaidia wewe, ndio maana nimekutoa nyumbani kwako nikakuleta nyumbani kwangu.
Sawa, nashukuru sana. Kama nitapona, tashukuru sana rafiki yangu.
Kwa hiyo usiwaze rafiki yangu, niko bega kwa bega na wewe. Kwa hiyo usiwaze, utapona tu.